Yaliyotufikia leo zimetawaliwa na habari kuhusiana na utafiti, ripoti ya utafiti wa Twaweza kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Na katika gazeti la Habari Leo, Magufuli asilimia 65, Lowassa asilimia 25. Ni utafiti wa Twaweza kama uchaguzi ni leo, karibu na wananchi, CCM 60, asilimia 62, Chadema 25. Na ukurasa wa mbele gazeti la Raia Mwema, mshituko ni habari inachukua uzito wa juu, lakini kwa urefu katika ukurasa wa pili, Mtanzania Twaweza wazua mjadala na nukuu mbalimbali za watu waliohojiwa kuhusiana na ripoti ya utafiti wa Twaweza. Nipashe utafiti wazua taharuki, waibua maswali tata, kura za maoni zasema Twaweza ipa CCM ushindi wa asilimia 65, Ukawa 25, Lowassa Sumaye wa Uponda. Gazeti la Tanzania Daima, goli la mkono, Twaweza yatoa ripoti kumbeba Magufuli, wasomi wananchi, wachambuzi wa Iponda. Na katika gazeti la Uhuru, hapa kazi tu, ni habari inachukua uzito wa juu, Magufuli bado kidedea kwa Lowassa, utafiti wa Twaweza wambeba tena, CCM ndio kinara wa mvuto chaaminika zaidi, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru. Na Jambo Leo, utafiti Twaweza Magufuli mzidi Lowassa urais, ni habari katika ukurasa wa pili na watatu. Gazeti la Majira, utafiti wa Twaweza Magufuli asilimia 65, Lowassa 25, watu 1848 wahojiwa kwa njia ya simu. CCM Ukawa wavutana mjini na vijijini, viongozi wa upinzani washauriwa kutoa elimu. Ni magazeti yaliyotufikia leo hii katika kurasa za mbele, lakini habari hii nitakusomea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Takriban mwezi mmoja kabla ya Watanzania kupiga kura katika uchaguzi mkuu ujao Oktoba 25 mwaka huu, taasisi ya Twaweza imetoa matokeo ya utafiti wake kuhusu sauti za wananchi kwenye siasa na kuonyesha kuwa kama uchaguzi huu ungefanyika leo, mgombea wa CCM Dr. John Magufuli angeibuka mshindi kwa asilimia 65. Watanzania watapiga kura Oktoba 25 mwaka huu kuchagua rais, wa bunge na madiwani. Na kwa mujibu wa mkurugenzi wa Twaweza Aidan Eyakuze, matokeo hayo ni ya utafiti wa hivi karibuni uliofanywa na taasisi hiyo kwa kukusanya taarifa za madodoso kutoka kwa washiriki utafiti zaidi ya 1300 kwa Tanzania bara. Na katika ukurasa wa pili, Magufuli apiga pusha jukwani, ni habari kutoka Karagwe. Ni mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli jana alifanya mazoezi ya viungo jukwani kwa kupiga push up kuthibitisha nguvu na uwezo alionao kuwatumikia Watanzania iwapo atachaguliwa. Lukuvi atibu migogoro ya ardhi 2500. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amepokea kero 3180 zilizotokana na migogoro ya ardhi katika mikoa minane mpaka sasa. Kati ya hizo kero 2500 zimekwisha jibiwa. Kurasa wa tatu, makanisa matatu yachomwa moto usiku mmoja Bukoba, ni habari kutoka Bukoba. Watu wasiojulikana wamechoma moto makanisa matatu ya Kipentekoste katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera usiku wa kuamkia jana. Wasomi wa hofu upinzani kudhoofu baada ya uchaguzi, ni habari pia inaandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Habari Leo. Na katika ukurasa wa nne, ajali ya ua wanne Mbeya, ni habari kutoka Mbeya. Watu wanne wamekufa na wengine kujeruhiwa katika ajali tatu tofauti zilizotokea mkoani Mbeya, zikiwemo mbili za pikipiki za magurudumu matatu maarufu bajaji. Ukurasa wa tano, washtakiwa waachiwa, wakimbia wakamatwa, ni habari inaandikwa kutoka jijini Dar es Salaam. Watu wawili wamezua tafrani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kufutiwa mashitaka ya wizi yaliyokuwa akiwakabili na kutoka mbio wakiwa bado chini ya ulinzi wa maofisa wa polisi. Tukio hilo lilitokea jana ambapo hakimu mkazi wa mahakama hiyo Emilius Mchauru aliwaachia huru washtakiwa hao kwa maelezo kuwa upande wa jamhuri umeshindwa kuwasilisha ushahidi mahakamani ili kuthibitisha mashtaka dhidi yao. Ni gazeti la Habari Leo. Na katika gazeti la Raia Mwema, pamoja na habari kuhusiana na utafiti wa Twaweza, habari katika ukurasa wa tatu, Ukawa wamepoteza mwelekeo, asema Warioba. Mwenyekiti waliokuwa tume ya mabadiliko ya katiba Jaji Joseph Warioba amesema Ukawa umepoteza mwelekeo kwa kukiuka misingi ya kuanzishwa kwake. Kwa mujibu wa Jaji Warioba, Ukawa uliokuwa unatetea misingi ya rasimu ya katiba inayopunguza madaraka ya rais na kukataa mawaziri wasio wabunge, sasa mwelekeo wake katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi mkuu umebadilika. Aweka kiporo uuzaji nyumba, ni habari katika ukurasa wa tatu ikisema mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli ameweka kiporo baadhi ya maswali yaliyokuwa likiwamo kuhusu uuzaji wa nyumba za serikali, kazi aliyoisimamia akiwa waziri wa ujenzi katika serikali ya awamu ya tatu. Ni yaliyoandikwa katika ukurasa wa tatu. Kwa kifupi, gazeti la Raia Mwema. Mtanzania nayo inayoongozwa na habari kuhusiana na Twaweza kuzua mjadala.
Lakini baadhi ya nukuu zikiandikwa hapa, Lowassa akisema sisi tujipange kuwajibu kwenye kura na ngoja kwa hamu mafuriko ya kura tarehe 25, mnipe kura mtashindwa kuona hata hizi mvi. Ni habari inaandika, ni nukuu yake Lowassa hiyo. Na Mbowe naye amenukuliwa akisema nyakati za mwisho tutasikia mengi, ikiwa ni pamoja na tafiti za kikanjanja zisizokidhi vigezo vya kuitwa tafiti ili kuvutia upande uliokufa. Dkt. Kitine naye amenukuliwa akisema vyama hivi vimetofautiana namna vilivyojiwekea mizizi, hivyo utafiti unaokumbusha wanatakiwa wajiimarishe sehemu zote za nchi. Dkt. Bisimba amesema tupokee kama utafiti ni kawaida, lakini huwezi kuupinga kama hujafanya utafiti na kujua walitumia njia gani, walihoji watu gani na wangapi. Na Profesa Mbilinyi naye amenukuliwa akisema katika hatua za awali za utafiti huu naweza kusema umefuata vigezo vyote vya utafiti, naamini pindi nitakaposoma taarifa hiyo kwa undani naweza kutoa maoni zaidi. Ni baadhi ya watu waliojua kuhusiana na ripoti ya utafiti wa Twaweza. Sumaye asema nimeanza kutishwa. Ni waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye amesema ameanza kupata vitisho baada ya kuzungumzia mambo mbalimbali ya serikali katika kampeni za mgombea urais wa Chadema chini ya mwamvuli wa Ukawa Edward Lowassa. Na katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili Frederick Sumaye asema nimeanza kutishwa, ni habari ambayo tayari nimekusomea katika ukurasa wa kwanza. Magufuli apiga pusha jukwani, habari inayo tayari nimekusomea kwenye magazeti mengine. Ukurasa wa nne, Dr. Shein asema CCM haina mbadala Zanzibar. Mgombea urais wa CCM Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amesema chama hicho hakina mbadala wa uongozi, hivyo wananchi wanao wajibu wa kukirudisha madarakani. Chadema waandaa vijana 1,000 kujihami na CCM ni habari pia katika ukurasa wa nne. Ni chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kinaandaa vijana 1,000 kila wilaya ili kupambana na vijana wa CCM wanaodaiwa kuandaliwa ili kuvuruga uchaguzi. Ni habari katika ukurasa wa nne. Kwa kifupi yaliyoandikwa.